Naomba unisamehe. Sikutegemea kama yalitokea haya.
Unajua hasara uliosababisha ni kubwa sana. Alafu wewe si nilikuuliza kwamba ushawahi kukaa counter na ukaniambia kwamba umewahi. Na ndio maana nikapata confidence ya kukuweka counter. Alafu mwisho wa siku unakuja unanipa hasara kubwa kiasi hichi. Au umeshaichoka hii kazi unahitaji kuacha?
Hapana, naomba unisamehe bosi.
Sawa. Ila kuna kitu ambacho relax. Usiwe muoga. Unajua muda mrefu sana umekuwa ukinivutia. Na leo ndo nimeona muda sahihi wa kukueleza ukweli kwamba nakuhitaji. Nahitaji nilale na wewe usiku huu mmoja tu.
Hapana, siwezi.
Usiwe na mashaka, itakuwa siri yangu baina yangu mimi na wewe.
Hapana, sitoweza.
Kukataa kwako haitakuwa na afya kwenye kazi yako. Si unajua kwamba mimi ndio kila kitu. Nikitaka unakuwa kazini na sipotaka hauwi kazini. Kwa hiyo naomba uipambanie kazi yako.
Hapana,
Unataka kunikwaza? Wewe unahitaji kazi ama hautaki kazi?
nahitaji.
Unataka kazi. Sasa kama unahitaji kazi, tangulia chumbani.
Za saizi.
Salama za utokako.
Salama.
Umetoka wapi saizi?
Baby, si kazini?
Yaani unarudi nyumbani asubuhi alafu unaniambia umetoka kazini. Ni kazi gani hiyo ambayo unaifanya kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku mpaka asubuhi tena ndo unarudi nyumbani?
Asa baby, mimi hapo nimekosea wapi lakini? Si nimetoka kazini na nimekwambia kwamba nimetoka kazini au?
Unajua jana nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Nimeingia jikoni, nimepika chakula kizuri ili mradi mke wangu ukirudi usipate tena shida ya kupata kuanza kupika pika na kujisumbua, urudi upumzike tu enjoy. Lakini mwisho wa siku unanirudia asubuhi. Hata kuchukua simu labda kunitumia message kwamba mimi sitorudi leo, umeshindwa. Na kupigia simu yako haupatikani. Alafu sasa hivi unakuja unaniambia eti nilikuwa kazini.
Sikia, nishakwambia nilikuwa kazini, sitaki maswali mengi.
Jacqueline. Jacqueline.
Baby, mume wangu,
Nakusikiliza.
naomba unisamehe.
Umeanza lini tabia ya kunijibu vile?
Samahani mpenzi wangu.
Kama kuna kitu unahisi nimekizungumza ambacho ni kibaya, Basi naomba utafute njia nzuri ya kunielewesha nikakuelewa. Sawa?
Sawa kipenzi.
Nimekusamehe.
Asante.
Nimekumisi.
Mi pia.
Naomba kidogo.
Hapana baby.
Kwa nini?
Niko vibaya leo.
Nipe nguvu za kupaa juu, mawingu yangu mazito mno, kila hatua inauma, sina mwanga.
Madam Leila alinicheki akaniambia kwamba kuna mtu atakuja hapa nimsikilize. Karibu.
Nimekuja hapa nilikuwa na shida na kazi.
Unahitaji kazi, sio?
Ndiyo.
Umesoma hadi kidato cha ngapi?
Kusema kweli nimekuja hapa na shida ya kazi. Sina elimu yoyote, ila ninachoweza kuahidi ni kuwa nitafanya kazi kwa bidii sana, hata kazi ya kusafisha vyoo.
Sawa. Unajua kupata kazi sasa hivi imekuwa ni changamoto sana. Kila kijana unamuona shauku yake kubwa ni kupata kazi ambayo itakuwa na uwezo wa kumpa kipato cha siku ama cha mwezi, lakini wengi wao wamekuwa hawapati. Sawa. Sasa mimi ili niweze kukupa wewe kazi, itabidi ukubali kulala na mimi usiku huu mmoja tu. Sawa.
Kiukweli nahitaji kazi, ila kwa hicho ambacho nakihitaji siwezi kutimiza.
Kama hauwezi kulala na mimi, basi hautokuwa na kazi tena. Kwa hiyo labda nikuulize tena, wewe unataka kazi ama hautaki kazi? Karibu hapa nyumbani kwangu. Tangulia.
Nahisi kama sio jambo sahihi tunalotaka kufanya,
Unamaanisha nini?
haliko sawa kwa upande wangu.
Wewe si tulishazungumza tukakubaliana, ukasema kwamba uko tayari kufanya hichi kitu, na ndio maana tumekuja hapa nyumbani.
Nimeona sio sahihi,
Unajua kukwambia kwamba nataka hichi kitu haimaanishi kwamba hata usingefanya nisingekupa hii kazi. Lakini wengi wanakuja wakiwa wako serious kama wewe, alafu mwisho wa siku unampa mtu kazi, anafanya siku moja, kesho yake harudi. Na ndio maana tumeamua kuweka huu utaratibu, au mimi nimeamua kuweka huu utaratibu. Ina maana kama mtu akikubali kufanya hichi kitu, huyo ni wazi yuko serious. Nenda chumbani.
mimi sihitaji tena. Kama mimi kazi, hapana.
Hivi unajua ugumu wa kupata kazi wewe binti? Mimi sikulazimishi. Kama hutaki nenda, toka. Mimi sikulazimishi. Ila kama unataka kazi, nenda chumbani. Ila kama hutaki ondoka. Kwa maamuzi hapo hapo kwako. Unataka kazi, hutaki kazi?
Nahitaji kazi ila si kwa namna.
Nenda chumbani.
Ndugu yangu Zagalo, yani imekuwa kama bahati mimi na wewe kukutana siku ya leo.
Eh. We.
Hey, sasa ndugu yangu bwana, mimi nina changamoto alafu kubwa kweli kweli yani.
Mhm.
Huwezi amini nina miezi karibia 6 sasa hivi sina kazi yoyote ninayofanya. Yani Sina kazi, nipo tu nyumbani ndugu yangu.
He? Wasema kweli Niki?
Naomba ndugu yangu nistiri. Kama kutakuwa na kibarua kwa chochote huko mtaani, basi usisite kuja kuniambia.
Niki, mimi naweza nikakuita labda mzembe fulani hivi kwa sababu wewe ni mtu ambaye umesoma, ndani kwako una vyeti tayari. Wewe unaweza ukaingia sehemu yoyote katika ofisi yoyote katika nchi yetu hii na ukapata kazi. Kwa nini unashindwa kutafuta kazi ya usomi au serikalini huko? Wewe ni mtu ambaye umesoma, muda wangu sio rafiki. Wewe ni mtu ambaye umesoma.
Ni kweli, ni kweli, lakini huwezi amini hivyo vyeti mimi nimezunguka navyo mpaka nimechoka. Yaani imefika kipindi sasa nishakata tamaa. Naomba tu nisaidie kama kuna uwezekano ndugu yangu.
I think niseme pole sana, ila mimi nitakusaidia kwa sababu ni rafiki yangu. Ni urafiki fulani hivi unakwenda kwenye undugu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi nitakusaidia.
Asante, nitashukuru sana.
Lakini kazi zangu unazifahamu. Mimi sina kazi maalum sana katika mji wetu. Utanikuta kwenye zege, utanikuta kwenye ujenzi, utanikuta niko hapa, niko hapa, ili mradi mkono wangu uweze kwenda kinywani na mimi niwe na muda wa kwenda toilet kwa wakati.
Mimi nafikiri haina shida. Yaani chochote kile ambacho kinakuja mbele yangu mimi nafanya.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea hapo mbele kidogo kwenda kuangalia chochote kitu, maana unajua tena.
Unaenda kupata kichocho kitu kwa hela ya mkeo. Maana una hela. Anyway basi, muda wangu sio rafiki sana.
Haina shida.
Tutawasiliana.
Haya.
Haya.
Jacqueline, nimekwambia uache kufanya shughuli ulizokuwa unazifanya kwanza, kwa sababu nina mazungumzo na wewe. Unajua wewe ni msichana mzuri sana, na kila mwanaume atakayepata fursa ya kulala na wewe kwa usiku mmoja tu ni lazima atamani kurudiana na wewe tena. Sasa mimi binafsi nahitaji usiku wa leo tuwe wote tena pamoja.
Tena? Hapana. Mimi nidhani hakitojirudia tena hicho kitu. Si unajua nina mume wangu na nampenda sana, maana tumetoka mbali, siwezi nikamwacha.
Sasa nawezaje kuridhika na wewe kuwa na wewe kwa ile siku moja tu? Huu si mchezo wa kuufanya siku moja. Kwa kuwa bado uko chini ya himaya yangu, ni lazima kila nitakapokuhitaji niwe nina uwezo wa kukupata. Masuala mume wako mimi hayanihusu, ila una option mbili. Moja, ukubali kitu nilichokwambia, lakini kwa kesho. Ila kama ukiona hauwezi, basi kaa ukijua kwamba hauna kazi. Ila kama unaona kazi na umuhimu mkubwa na uko tayari kuwa na mimi kama ninavyohitaji, basi kesho njoo nyumbani, nitakuwa nakusubiri. Na sitoenda popote.
Mbona umewahi kurudi nyumbani leo? Kuna shida?
Nimeamua kuacha kazi mume wangu.
Sasa kwa nini unaacha kazi? Kuna tatizo gani?
Nimeamua tu.
Sasa mke, mbona unazungumza vitu ambavyo kama vile mtoto mdogo? Yaani unawezaje kuanza tu kuamua kuacha kazi na unajua kabisa uhalisia jinsi ulivyo sasa hivi? Mimi nipo tu nyumbani, sina kazi yoyote. Na kazi zimekuwa ngumu vibaya mno kuzipata sasa hivi. Alafu wewe unaamua tu out of nowhere kuacha kazi, mke wangu kweli?
Hivi baby, wewe ulikuwa unaona mimi niko sahihi kwenda kufanya kazi baa?
Sioni kwamba ni sahihi. Lakini kwa sasa hatuna budi wewe kufanyaje kufanya hiyo kazi. Na sio kwa muda mrefu. Mimi nitakapokuja tu kukaa sawa, tutaachana na hayo masuala ya kufanya kazi baa.
Hivyo uko serious na maisha yangu kweli wewe? Yaani mke wako kabisa wa ndoa anafanya kazi baa na bado unaniangalia eti unasema nirudi nikafanye tena kazi. Kweli hivyo unanipenda wewe? Wewe unajua maisha ya baa yalivyo wewe au unaongea tu?
Mimi kuna kitu ambacho nimekosea mpaka unaniambia.
Sitaki makelele.
मेरा दिल एक रात का छाया in the dark, where the moon won't stay. Unasema unanisikia, will you hear me fade away? Tum hi ho, tum hi ho, janam janam tum saath ho. Wewe tu, hakuna mwingine. You're my breath, my only flow. Kaho na ho, sasa ni mwiba. Time whispers, it's slipping slow. Ghire jaana unsoon, zameen ki yaadon mein. I'm falling, buried in what I know. Saranghaeyo, but can you feel?
Ila sihitaji tunaongea kama siku basi wananiumiza sana.
But it doesn't heal. Tum hi ho, tum hi ho, janam janam tum saath ho. Wewe tu, hakuna mwingine. You're my breath, my only flow. Stars don't shine, skies just break. Dreams get lost in every ache.
Asante kwa ulichonipatia.
Usijali.
Sasa umeona hujaa mkaidi, mwisho wa siku tumefanya vizuri tu. Kila mtu kaenjoy.
Amna. Ila mbona unaishi peke yako hauna mke?
Unajua swala la ndoa si jepesi kama watu wengi wanavyodhani. Lazima uhakikishe kila kitu kimekaa sawa, alafu ndo uje uoe. Na kukaa sawa si kifedha tu, hata akili yako pia inabidi iwe imekubali kuongeza familia, kwa sababu watoto wanakuja na vitu vingi. Lazima upate muda wa kutenga wa kukaa na watoto wako, kuwasimamia ili bado wasije kuja kuwa na tabia mbovu, ili bado wasije kuja kuwa na tabia mbovu. Sasa kwa mimi sasa hivi sina muda kiukweli wa kuwa na familia.
Sawa. Vizuri.
Vipi wewe, umeolewa?
Mimi ndio nimeolewa, ila mume wangu mwenyewe simuelewelewi sasa hivi.
Pole.
Asante.
Sasa kwa kuwa umenifurahisha, kuanzia leo ukiwa na shida yoyote usisite, niambie. Sawa?
Sawa. Asante kwa hilo.
Najikuta taratibu naanza kukupenda eti.
Hadi mimi.
Haya, itabidi tutoke tukale, sio?
Mchepuko nataka kile unachonipaga. Ah, ash, unachonipaga. Mchepuko nataka kile unachonipaga. Ah, ash, moyo wangu nataka. Nikitazama macho yako naona hatari, kama moto unaniunguza bila huruma. Lakini siwezi kuacha, siwezi kujizuia. Wewe ni sumu, lakini sumu tamu.
Mbona kama uko sawa?
Unaweza ukaniambia ni nani aliyekutumia hiyo message?
Natamani sinjonja utamu wako mama, haya yote yasingetokea. Natamani nimemkosea ndugu yangu, nitamkosea zaidi. Shemeji wewe, wewe ni wa pekee. Shemeji wewe, wewe, ladha yako wewe, kukuacha siwezi, wewe ni wa pekee. Nitamkosea zaidi, kukuacha siwezi. Shemeji